Ambacho umekizungumza Kisugu, Simba bingwa ndo kinaenda kujitokeza.
Ya, kwanza lazima tuseme kwamba tumeona namna ambavyo mtani amepoteza mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Hakuna mtu aliyefikiria, lakini this is football. Kuna muda Waswahili wanasema mzania ndiye kumbe sie. Watu wengi tulijua kwa namna ambavyo mahusiano ya karibu yaliokuwa kati ya Dodoma Jiji na Dar es Salaam Young Africans, tulijua na tulifikiri kwamba nini kinatokea, kwa sababu kwenye historia bado ilikuwa inaonyesha namna ambavyo wakikutana Dodoma Jiji na Dar es Salaam Young Africans, Dodoma lazima apoteze. Lakini kwa mechi ya jana tunampongeza Dodoma. Kuna muda hata kwenye familia mtoto anaweza kuwa msaada kumsaidia babake nauli kuelekea kule ambako babake anakotaka kuelekea. Mimi imeshanitokea. Kuna muda hata mimi mtoto wangu nampa zile hela za shule, kumbe anaweka budget. Iko siku nakwama, namwambia leo mama watoto, hebu nipe 100 nauli. Hata hapana baba, nitakupa mimi. Jana Dodoma Jiji amemwambia hapana, haiwezekani. Tupambane katika hili, kuna namna ambavyo dakika 90. Lakini niwaambie kabisa wana Simba na niwahusie, matokeo Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Dodoma sisi hatuhusu. Kinachotuhusu ni kusimama kwenye dua na sala kuiombea timu yetu kupata matokeo dhidi ya nani? Dhidi ya Mashujaa. Tunakwenda kucheza mechi ngumu. Tuambizane ukweli, tusiwe wanafiki, lazima tuambizane Salome. Mama wa Demwai, Mama Doris wananambia hii mesari naye alikopi kupitia darasa la 4, alinikumbusha mdogo wangu usimcheke mamba kabla hujafanyaje? Hujavuka mto. Tusiwe na furaha sana, tufurahi kidogo. Tusiwe na over confidence, tuwe na confidence. Furaha yetu tuongezeka zaidi pale ambapo tutakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Mashujaa. Leo niwakumbushe ni mechi ya sita ya saba tunakwenda kucheza na Mashujaa. Kwenye mechi sita zilizopita huko nje tumewini mechi tano, tumesuruhu mechi moja. Lakini nendeni mkaangalie taswira halisi ya mechi tano ambayo tumepata matokeo dhidi ya nini? Mashujaa. Mwaka jana niwape kumbukumbu, ushahidi ninao. Mechi ya Simba na Mashujaa tuliocheza pale Lake Tanganyika Kigoma. Ile mechi Simba alishinda, lakini mashabiki wa Simba watatu walipoteza maisha kwa ugumu wa ile mechi.
Pressure ilikuwa juu.
Leo hii wana Simba tumefocus namna ambavyo ukiwaangalia usoni wana Simba wengi wanasmaili kuona namna ambavyo mtani amefanyaje, amepoteza. Inawezekana sio jambo baya na lao huwezi kupata dhambi, lakini focus yetu tuelekeze katika mchezo wetu. Tutasema mengi. Moja ya kusema mengi kule ambako mipango ya Simba inaenda kufanyaje? Kuelekea. Mipango ya Simba kuelekea kwenda kuchukua bingwa wa ligi NBC, na inshallah kwa hizi na Mwenyezi Mungu na maneno ninayosema, Simba anakwenda kuwa bingwa katika ligi NBC.
Simba akishinda dhidi ya Mashujaa, gepu la alama linabakia kuwa ni alama 2 tu. Hii ina maana gani Kisugu kwa upande wenu wana Simba?
Kwetu ni jambo jema, ni jambo zuri. Sisi hatufurahi kuona namna ambavyo Yanga kafungwa, tunafurahia kuona namna ambavyo Yanga anazidi kupoteza pointi siku hadi siku. Kufungwa kwa Yanga mimi nilijua. Na kwa nini nilijua? Mimi ni Muislamu. Kushoto yangu hapa kuna kaburi la mzee zaidi ya miaka 200 Sharifu amekufa. Lakini maneno yetu sisi tumehusiwa Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema kulli nafsi zaikatil mauti. Hapa mbele yangu kuna watu wengi wananiangalia, ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Lakini muamini kila mmoja wetu hapa katika muda wake ukifika atakufa. Huo ndio ukweli, ukikasirika wewe kasirika tu. Kila mmoja muda wake ukifika ataondoka katika hii dunia. Ndio principle ambayo Mwenyezi Mungu aliziumba kwa nani? Kwa mwanadamu. Na siku zote ukiona timu ya mpira imetengenezwa, kaa focus, jua iko siku itafanyaje? Itafungwa. Yanga kafungwa jana.
Yanga amefungwa jana.
Jana Yanga amefungwa. Maana yake amekwenda kutimiza ahadi ambayo ukiwekwa timu ya mpira lazima ufanyeje? Ufungwe. Lakini Yanga amefungwa vibaya. Kwa nini amefungwa vibaya? Moja ya sababu ambayo niliwaahidi kusema, Salome utakuwa mshahidi. Nilisema Yanga anafungwa atakayewafungisha Diarra. Nilisema sikusema? Jana Diarra kasusa kawafungisha.
Jana Diarra
kasusa Yanga imefunga.
Aliumia.
Mtoto mleavo ndivyo. Ni maneno kutoka kwa rafiki yangu Ali Abbas kutoka Dumila pale Dodoma.
Kwa unaamini Diarra jana alifanya makusudi kujitoa?
Na ataendelea kufanya. Mimi ninachokiamini hakuna mwana Yanga yoyote anayeweza kunipinga. Diarra ni mkubwa kuliko mwana Yanga yote duniani.
Diarra ni mkubwa kuliko mwana Yanga.
Na atafanya chochote ndani ya Yanga atakachofanya, hakuna mwanaume yote atakayeweza kwenda kumhukumu. Nani?
Kwa nini unaamini hivyo Kisugu?
Mengi ameyafanya. Nani alionyesha kidole? Diarra anakosea, Yanga wanamchangia hela. Sasa waende kumchangia wakambembeleze acheze mechi ijayo. Na akikosa kucheza wanapigwa na JKT. Wallahi wa billahi, kaburi ile pale. Ndio.
Diarra mkubwa kuliko Young Africans.
Diarra mkubwa kuliko mwana, nisikilize vizuri. Kuna Yanga na kuna mwana Yanga. Neno Yanga ni jina. Kwenye herufi hapo kwenye spelling wataalamu wanafanyaje?
Alafu wana Yanga, hakuna mwana Yanga duniani anaweza kumfika Diarra. Diarra mkubwa kuliko mwana Yanga yote duniani. Na ndio maana Diarra akikosea hawa wanamchangia hela. Na nilisema Zambia ubaguzi itaenda kwa kosti. Nilisema Salome, sikusema? Jana bahati mbaya inamkuta Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto ukiweka rekodi wiki mbili zilizopita ndio Mwamnyeto aliwanusuru Dar es Salaam Young Africans wasipoteze pointi 3 dhidi ya nani? Simba. Mwamnyeto huyu leo anakwenda kudhalilishwa na kutukanwa kwa sababu mchezaji huyu amezaliwa Tanzania, kwa bahati mbaya aliyofanyaje iliyomtokea. Yale mambo aliyofanya Mwamnyeto kama kafanya Diarra sasa hivi wanamchangia. Yale mambo angefanya Dube sasa hivi wanamchangia. Wachezaji wa Yanga wajiongeze wazawa, hawana thamani kwenye Yanga yao. Huo ndio kweli mimi nasema.
Wachezaji wazawa
hawana thamani. Na bahati mbaya Salome, wewe hujafika. Ndugu yangu hapa Johnson kafika Singida. Kule uwanja Airtel ulipokuwa hakuna karibu nyumba ya Mzee Mbonde wala nyumba ya Mzee Rajabu. Ingekuwepo angeenda kukaa. Laiti ingekuwa nyumba karibu Yanga wangeenda kukaa wasingefungwa. Kumbe sasa hivi ukitaka kucheza na Yanga wewe tafuta tinga tinga, bomoa nyumba zote za karibu Yanga.
Ukitaka kumfunga Yanga?
Tafuta tinga tinga, bomoa nyumba zote zilikuwa karibu Yanga, Yanga to. Niwaambie wana Simba. Niwaombe sana wana Simba. Leo tunakwenda kucheza mechi ngumu. Na niwaambie wachezaji wa Simba, maana mimi sio mbaguzi. Hapa nimeongea na wana Simba, tunakwenda kucheza mechi ngumu. Na niwaambie wachezaji wa Simba wao leo ndio watakaochagua namna ambavyo mashabiki wa Simba kesho watatambaje mjini. Wao wakiamua Simba kwenda kuchukua pointi 3 wao, wakiamua Simba tupoteze pointi 3 wao. Waende wakapambane kwenye jasho na damu ili kuhakikisha Simba tunapata pointi 3, tunakwenda kupunguza gepu na yule anaongoza nini ligi. Inawezekana hii mechi wallahi Simba ikatokea sio mbilo, bahati mbaya aidha akasurutu, na hakika kuna wana Simba watapoteza maisha leo
kama ikitokea suluhu.
Yes. Clatous anisikie. Mimi niwaambie sio wanafiki. Jana nimeongea na Clatous Chota Chama. Namwambia Chama, nendeni mkapambane, nendeni mkanusuru wana Simba watembee kifua mbele, nendeni mkatengeneze misingi mizuri ambayo wana Simba wawe na matumaini mwaka huu wanakwenda kuchukua ubingwa nini wa ligi NBC. Majibu alionambia, akaniambia Kisugu, ukipata bahati ya kuongea na waandishi wa habari waambie haya, sisi tunahitaji dua zao na sapoti zao, tutakwenda kupambana. Wewe mzee endelea kuomba dua, Chama anapambana leo.
Tumeshuhudia clip hapo jana ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi wakiwa uwanjani kwenye mazoezi pale, baada ya kushuhudia zile chuma tatu za Dodoma, shangwe liliibuka pale Mikoe Kisugu. Hii pia inatuma ujumbe gani kwenye mchezo?
Nimefurahi katika kile ambacho kilichotokea dhidi ya mtu ambaye anapambana naye kuelekea kwenye ubingwa. Lakini niwahusie wasiwe na over confidence, wawe na confidence. Wakiwa na over confidence watakwenda kuharibu sifa ya uwanja Lake Tanganyika. Mimi naujua, bahati mbaya sikuenda tu Tulipoi, lakini mechi zote tulizocheza Lake Tanganyika mimi nimefika. Tumecheza dakika ya 90 na kamilika, mwamuzi anaongeza dakika 6 za kufidia. Technical bench limesimama, wanashangilia wakiona kana kwamba leo ngoma suluhu. Hiyo winga anachukua Mutale kati pale, kuna striker refu kuliko nini? Kuliko goli. Namkumbuka rafiki yangu pasi milioni, urefu wote wa kofia kwanza alivua akaweka chini, akakaa ngambia anasemaje, akasema mimi nasikia joto, nikaona chuma kinapotea hiki. Kulia namwangalia rafiki yangu, lete mzungu vipi? Lete mzungu kidogo jasiri, ambia Kisugu tuangalie ngoma mpaka venyeje. Ishe wamba tunakwenda kupata kona hiyo. Uwesu anakwenda kupiga nini? Kona. Angalia Mungu alivyokuwa fundi, akatengeneza mawasiliano kati ya nani? Striker mkubwa kuliko goli na Ahmed Ally. Wakati anakwenda Uwesu anaweka ile kona, anamwambia huku wana Simba anafanyaje? Wanakufa. Uwesu anapiga ile kona pap, mwamba yule anapiga kona.
Awesu
Mwamba yule akaenda juu. Hapo akamuuliza unasemaje Ahmed Ally, akamwambia weka hapo hapo. Mwamba anafanya pa. Hiyo ndio Lake Tanganyika hiyo. Sio mechi nyepesi. Hii mechi imeingia ugumu namna mbili. Ngoja niwaambie. Na hii siri mimi leo naisema. Hakuna timu yenye bahati mbaya duniani kama Simba. Mwanadamu yote akipita Simba akienda kwenye timu nyingine anabadilika. Leo Jamhuri Kihwelo anakwenda kubadilika.
Ulisikia kauli zake lakini jana anasema mfahamu hata kocha
Mimi namjua Jamhuri Kihwelo toka anacheza Prisoner 1986. Prisoner ile Goalkeeper Idi Pazi, we Salome bado.
Bado sana.
Mbili Suleiman Mkati, tatu Abdalla Sumbwa, hiyo Johnson bado. Four James wa Shokela hiyo. Semtafu Jamhuri Kihwelo, Julio. Six anacheza mtu mmoja anaitwa Miss Kondo. We Makondo unamjua? Jamhuri ni mshindani. 1990 baada ya miaka 6 mashindano ya Afrika Mashariki na ya Kati. Miaka 16 yamepotea, wanachukua Uganda, wanachukua Kenya, wanachukua Burundi. Sisi Tanzania tunasikia tunakuja kucheza fainali pale shamba la bibi. Tunacheza fainali na klabu moja inaitwa Sports Villa ya Uganda. Mzee unaikumbuka vizuri? Center forward mwamba mmoja anaitwa Majid Musi sio. Hapa nawaelezea wana Simba wajue Jamhuri namna gani alivyokuwa mshindani. Kuna muda Majid Musi ana kiu ya maji, anakwenda kuchukua maji anakunywa, Jamhuri Kihwelo anaacha watu wacheza mpira anakwenda kumlinda alipokuwa. Kocha Hassan Hafifu, kocha mchezaji hiyo. Salome uko wapi wakati huo? Uko ufi uko? Kwa hiyo maana yangu ya kueleza wana Simba, tusimame kwenye dua na sala, tusichukulie mechi kwa nini nyepesi. Leo asubuhi nilikuwa naongea na vyanzo vyangu kutoka Kigoma, wakanambia Kisugu bado tunahitaji sana kwenye dua na sala ili kuweza kwenda kupata nini matokeo. Na niwaambie wana Simba, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunachokwenda kukifanya leo katika uwanja wa Lake Tanganyika ndio inakuwa historia kwa Mashujaa.
Inakuwa historia kwa Mashujaa. Clatous Chota Chama baada ya kuulizwa sasa kabila gani apewe, amechagua kuwa mtu wa Kigoma, ndugu yangu kabisa wa damu. Clatous Chota Chama. Ni ujumbe sasa leo anaenda kufanya nini akiwa kwenye ardhi ya nyumbani kwao Chama?
Kwa mara ya kwanza mimi jana nilichukia baada ya kuisikia ile kauli.
Kwa nini ulichukia?
Kwa sababu nilijua labda atataja kabila langu kwamba bana mimi Mzaramo. Niliumia sana. Yaani mimi kwa mara ya kwanza jana niliangalia na ili mimi nitampigia simu Chama nitamwambia umenikosea. Chama kakosea, historia kaisahau. Chama mtu wa Msanga Ngungele, Panga la Shaba, Panga la Mwingereza, kwa Dibibi, Mfuru, Gwata, Mkuranga, Mingombe, Mkugilo, Kokobo, Njia Nne, Mikele. Chama Mzaramo. Ndio akamuulizia historia vizuri baba yake. Baba yake Chama, Mzee Mbonde, Mzee Mbonde na mamangu mimi, baba mmoja, mama mmoja. Chama la kwaje mmoja?
Unanipiga kamba.
Chama kaulizia historia vizuri. Atakuja kupotea bure. Kwa sababu leo Chama akichagua kusema yeye kajitaja nani Muha, Akisafa atakwenda kuishi Kigoma, la zote za Dar es Salaam aziache. Chama Mzaramo.
Chama Muha.
Mzaramo.
Chama ndugu yangu.
Mimi napajua Mzaramo mpaka alipozaliwa babu yake Mzee Mbonde, mimi napajua. Mimi niliangalia ile clip nikasikitika. Huku kuto kukaa na babu na ukaa Chama hajakaa na babu yake kumpa historia vizuri. Lakini nenda kamwambie Chama anko wako, mimi mjomba wake Chama.
Mjomba?
Mjomba wa Chama ni mimi. Nenda kamwambia anko wako kasema wewe Mzaramo sio Muha.
Kwa atengue kauli.
Nataka niwaambie ndugu zangu, kila mwanadamu aliyeumbwa katika dunia Mungu amempa kipaji chake. Usilazimishe kipaji cha Kisugu wewe uwe nacho. Waandishi wa habari msilazimishe Clatous Chota Chama awe sawa na Okello. Jana kapewa goli kama imamu.
Kapewa goli?
Kama imamu. Goli la Okello lile, haki ya Mungu, mke wangu Mama Nasra anafunga.
Lile goli.
Sasa yuko peke yake Mama Nasra anakosaje?
Umeona picha jana ambayo ameipost?
Yaani ngoja ngoja kabla kuangalia picha. Wewe Salome ninavyokujua mazoezi, muogope Mungu sasa. Acha kuweka standard, turudi kwenye ukweli. Goli lile wewe unakosa. Wewe Salome unakosa. Mama yangu wa demu yule Mama Doris akosi. Japo kwa na umri wake mtu ni makosi.
Lile goli.
Jana nikakumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu aliyosema kun fayakun. Refa alikuwa na nia mbaya na Dodoma Jiji. Lakini Mungu anamwambia leo hapa Yanga lazima afungwe. Dakika ngapi anajua yeye mwenyewe. Kasubiri majogoo anaingia ndani, yule jogoo wa mwisho kabisa. Oh. Mwamba yule Waziri Junior anapiga chuma. Mwambie nikampe eka mbili Waziri Junior kwetu Mkugilo. Bure.
Jana asisti 7, magoli 7 kwa Allan Okello ambao ni takwimu bora kuliko Chama. Chama amehusika kwenye jumla ya asisti pamoja na magoli 10, lakini Allan Okello 14. Jana kuna picha ameposti Ally Kamwe akimuonesha Chama akimvisha taji Allan Okello. Bado wanaendelea kumpambanisha Chama na Allan Okello kuona kwamba Allan Okello ni bora kuliko Chama.
Majibu haya ameajibu diwani wa Kariakoo ndugu yangu Haji Sande Manara.
Amesema
Kama mchezo wa ngumi ungekuwa taratibu na kanuni zake zinaletwa kwenye football, ungeona tofauti ya Clatous Chota Chama na nani? Na Okello. Ukitaka kujua nenda katafute magoli yale Okello kaifunga timu gani? Game zote ngumu za kufanya maamuzi Okello kapata goli. Wewe mbona usemi Salome, acha unafiki. Mbona unakaa kimya? Wewe mwandishi jibu. Mapenzi aka acha weka pembezoni. Hapo uko kazini Salome. Mimi nakujua.
Unaanza kunichomesha.
Sio nakuchomesha hapa, nimekwambia nafsi yako nauma. Clatous Chota Chama, Afrika imesimama. Simba inacheza na Nkana Red Devils ya Zambia. Dakika zimebakia 2. Klabu bingwa barani Afrika. Nenda kamuulize Mbaraka Mpenja anasema nani alisema Simba waeni? Hawaendi. Clatous Chota huyo. Acheni umbali wa Clatous Chota Chama na Okello ni mbingu na ardhi. Na kila mwanadamu akimfananisha Chama na Okello, wallahi kwa uwezi na Mwenyezi Mungu anapata dhambi.
Dhambi.
Yanga walikuwa wanajua umuhimu wa Clatous Chota Chama, wameanza kumnunua Chama kuliko nani? Okello. Mimi uzito wa Chama naamini pale Simba ni Morice Abraham, lakini hata ukiwapima Morice Abraham amezidi. Wewe mbona unaondoka umechukia? Ah. Unajua kuna muda sehemu nyingine hata mimi naonekana mwamba kutokana na mtu ambaye nafanyaje niliyekaa naye. Allan Okello na mheshimu kwa kipaji chake, siwezi kumdharau kwa sababu ni mchezaji, lakini huwezi kumlinganisha na Clatous Chota Chama, na ndio maana namba zote zilizopata kwenye Okello kazipata kwenye timu ndogo. Nenda kaangalie Clatous Chota Chama, the big match, mechi ya dabi, ana assist, anafanyaje? Anafunga. Ali Shabani Kamwe akawaambia waandishi wa habari na akaiambia dunia, top class, world class, Clatous Chota Chama. Sasa Kiingereza ili neno atafute neno lingine alikugeuza liwe kubwa kuliko hili. Na mimi Mzalamu nimesoma. Kwa hiyo mimi niwaombe, yako maswali niulizeni, lakini sio kumlinganisha Chama na nani? Okay. Chama dunia na mjadili. Chama ndio mwanadamu aliyetoa ofa. Vita ya Irani na vita ya Marekani watu waisahau kwa muda. Watu wakiangalia CNN wanaangalia Chama anapiga tiktaka, refa anasema lete kati. Wewe unalinganisha jana kafunga goli, hata mama Nasra mke wangu ana uwezo wa kufunga peke yake. Acha mambo yako.
Ukiangalia takwimu za Young Africans, kocha Pedro Gonçalves alipokuwepo pale hakuwahi kupoteza mchezo hata mmoja. Alishinda na kutoa sare. Wamemfukuza, wamepoteza mchezo. Walikosea?
Wao wenyewe watakuwa na majibu. Kwa sababu wao walikuwa wanataka kocha ambaye Yanga inacheza lakini haipati matokeo, ndio hii.
Waliitaka hii Yanga.
Yes. Na niwaambie, mmoja katika kocha ambaye wanaweza wakafika kwenye nchi ya ahadi, huyu kocha.
Kocha gani?
Huyu anaitwa huyu? Katoka Ethiopia?
Somali.
Ah, katoka Somali. Kumbe yule Msomali yule kocha wao.
Somali na Marekani.
Somali?
Na Marekani.
Kwa hiyo asili yake Somali ndio alikozaliwa. Kwa hiyo yule ni Msomali. Au sijui. Niko sawa, kwa yule ni Msomali. Moja katika makocha mimi Yanga nitawapambania ili wadumu na endelee kuishi Yanga. Yule kocha. Kocha Mori. Bonge la mwalimu. Ataifikisha Yanga kwenye nchi za ahadi. Kila mwana Simba amuombee dua kocha Morin, kwa sababu ni kocha ambaye anaonekana analeta ushindani mkubwa kwenye ligi ya NBC. Kwa sababu wao wenyewe ndio wanamtaka aina kocha ile, kwani tusiwaunge mkono? Lakini niseme ukweli, leo nawaibia siri kidogo, lakini tafuteni kesho nitasema. Unajua kocha wa TRA? Unajua kocha wa TRA? Tafuteni kocha vyeti vya kocha wa TRA na tafuteni kocha vyeti vya kocha wa Yanga. Nina ushahidi. Miezi mitatu iliyopita Uingereza, katika jimbo la Leeds, kocha Moren alikuwa anafundisha uzakawa wa maskani. Salamu alaykum, nawashukuru sana waandishi wa habari.